Barua kazi yake ni kukaa tu kwa nyumba. Hata shukuru nilikutoa. Umesikia? Hata ninge haja ukae huko utokee huko na ukufie huko.
Hata shukuru yako sitaki. Sitaki shukuru yako.
Shukuru nilikutoa.
Yaani ulale na huyo Lewis huko malaya wewe.
Sikulala na yeye lakini ilibidi ndio wewe utoke.
Hata utoke kwangu kwa nyumba. Message yake inasema Lewis ametuma 50,000. Anatuma picha ya mtoto. Alafu wanagawanyisha watoto mara tatu, mara mbili.
Ati watoto huyo sio wake.
Watoto fulani wasiende, wengine waende.
Waende, wao waende.
Nataka nijue Lewis ni nani na kwa nini unamtumia picha ya mtoto yangu? Mtaniambia ukweli.
Sinakwambia ukweli.
Kama si hivyo, saa hii.
Hajanitumia pesa, hajasema sijui hiyo wenye unasema hiyo, huyu mwenye anakuambia hiyo ni uongo, mimi hajanitumia pesa.
Saa hii. Saa hii unaenda kuchukua vitu zako. Toke kwa nyumba yangu.
Nachukua aje vitu zangu wewe?
Toke kwa nyumba yangu.
We, hakuna, hiyo ni uongo. Mwenye amekuambia hiyo ni uongo.
Unanidanganya na mtoto mdogo umetafuta nje.
Mwenye amekuambia hiyo ni uongo. Hakuna mtoto ni wetu, mimi na wewe.
Enda uchukue vitu zako.
Laki, ni vitu za uongo.
Mimi wacha niende.
Hata mzumufuata.
Sitaki kupata wewe kwa nyumba yangu.
Hiyo ni uongo.
Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you. Still we are in maeneo ni ya Kiambu as we told you. Na tuko hapa, niko na Mr. Samuel. Si ni kweli Mr. Samuel? Niko na Madam Emily hapa kulingana na kile kitendo kimefanyika. Na before we continue watching manze, still we are giving out dawa. Dawa ni za kienyeji ambapo zinazuia watu kufanya vitu mingi. Kama unakunywa pombe, zinakufanya upunguze kunywa pombe ama uache kunywa pombe. Kama unaumwa na tumbo, tunatibu magonjwa kama kisonono, kaswende, gonorrhea, chancroids. Tuko na magonjwa mengi tunatibu. Tumerudi sana kwa sababu watu wengi wamenipigia simu, nilikuwa nawasaidia. Nimepokea a lot of calls wakisema wao watoto wao kama mtu wako ameacha kunywa pombe na ulifuata simple instructions zenye nilikupea, ndo mtu wa kwako aache kunywa pombe. Comment down there uniambie Kito, mimi wangu aliacha kukunywa. Na kama wako hakuacha, labda ulimess instructions kidogo, still we can do it, kwa sababu kuna wengine wanachukua na wananyamaza, alafu wengine venye walichukua dawa hata hawawezi kupigia simu wakuambie kulikuwa namna gani, so itabidi pia mimi nimenyamaza. Ndugu yangu, nimeweza kuongea na mke wako hapa kulingana na ile mambo imefanyika.
Yes sir.
Mke wako baada ana insist, anasema yeye hakuna kitu amefanya. Umenisikiza? Na mimi siwezi mlazimisha aseme ukweli kulingana na kitu kilichofanyika, lakini yeye mwenyewe amesema si ukweli. Na according to you venye tumesoma hizi message, we mwenyewe unaona aje? Nini iko kwa akili yako?
Mimi kwa akili yangu before hata niongee. First of all, wacha nimuulize swali.
Muulize.
Tumekaa muda gani?
Muulize hizo maswali.
Tumekaa miaka 10 na wewe kwa ndoa.
Na tuko na watoto wangapi?
Watatu.
Na hiyo watoto watatu, ile kitu inanikasirisha. How comes Lewis anakutumia 50,000?
Lewis hajanitumia 50,000.
Na unamtumia picha.
Hakuna kitu.
Ukinijibu hizo ndio tutaendelea.
Lewis hajanitumia 50,000 na sijatuma picha. Hiyo nimekataa.
Ha?
Hakuna hiyo.
Na kwa nini alikutumia 50,000?
Hajanitumia. Nilikwambia hiyo simu maybe ilihakiwa by mistake, hiyo message ikakuja kwa simu yangu. Sijatumiwa kitu.
Na kwa nini unamtumia picha ya mtoto mdogo alafu wao wengine anakutumia 50,000 wakupeleke out, na hao wakubwa wawili anakuambia wasiende? Sasa huyo mtoto ni ya nani?
Watoto ni wetu sisi wote. Hakuna mtoto wa Lewis hapo. Watoto ni wangu mimi na wewe.
Si niambie ukweli.
Ni ukweli tu nakwambia.
Nataka nielezee tu vizuri.
Hiyo ni ukweli nakwambia, watoto ni wetu mimi na wewe. Hakuna mtoto wa mtu hapo, ni wetu mimi na wewe.
Huyo Lewis ni nani kwako?
Huyo Lewis alikuwa charge mwenye alinisaidia kesi yako ndio ukatoka ndani.
Na kwa nini unamtumia picha kama nani?
Nimekwambia sijamtumia picha. Hakuna kitu nimemtumia.
Na ile ulikuwa unaniambia ulituma by mistake, ulikuwa unaniambia kwa nini?
Hakuna picha nimetuma.
Nataka unielezee hizo mambo. Mambo matatu. Huyo Lewis ni nani kwako kwanza?
Huyo Lewis alikuwa lawyer.
Na anakutumia pesa kama nani?
Pesa ilituma by mistake ile akiwa na
Na picha ya mtoto unamtumia kama nani?
Nimekwambia hakuna kitu alituma, picha ikutumwa.
Umeshikanisha statement yangu?
Yeah.
I want you to answer me This simple question. Who is Lewis?
Lewis ni yule alitusaidia kwa kesi yako. Mwenye tuli raise pesa nikampea ili kesi yako ifanye nini? Utoke na utoke ndani.
Unaona vile hata niko mjengo hivi I can talk English. But unani madharau, mimi ni mtu ya mjengo.
Hakuna madharau hapo. Mimi nakwambia ukweli, Lewis ni yule alitusaidia kesi na ukatoka ndani, na hakuna kitu mimi na yeye ndani inaendelea.
Na hii mtoto mdogo, kwa nini ulikuwa unataka kupelekwa out? Na wewe mtoto mdogo?
Hakuna out nilikuwa nataka kupelekwa.
Na hiyo 50,000 ilitoka wapi?
Hakuna kitu nilitumiwa, nimekwambia
Ilitoka wapi?
Iliwakiwa na nini na Safaricom. Sio ati ni mimi ndio alikuwa amenitumia, hapana.
Nataka unielezee tafadhali.
Hakuna. Si nimekwambia hakuna. Si uende kwa kitu kingine, nimekwambia hiyo hakuna. Hebu tusonge kwa ingine.
Inanishinda, nitakwambia.
Inakushinda nini we mwanaume, hata una aibu. After hiyo yote yenye nilikufanyia, after kila kitu yenye nimeenda tukakusanya pesa kwa familia yetu kila mahali na nikang'ang'ana na ukatoka, mpaka sasa hii bado unasema bado mimi niko na nini na huyo mtu. Hata kama wewe ungefanya aje? Na ni mimi nilikuwa nataka utoke. Ulikuwa unataka ukae ndani? Si nilifanya juu nilikuwa nataka utoke ndio ukuje.
Because mimi nimedungwa na msumari juu yenu, alafu unaniambia ati ulikuwa unataka nitoke. Sio watu ungeachana na hiyo.
Ningeachana sasa. Ungekuwa si hata saa hii ungekuwa bado uko kwa jela. Hata shukuru Mungu nilikusaidia na nikafanya chuna chini na nikakutoa.
Si angenigeosha huko. Kumbe ndio hiyo
Ukishinda hapa ati msumari imekudunga nini, huwezi enda kazi, unashinda unanisumbua akili, na mimi nilikusaidia.
ulikuwa
We, si nilikusaidia? Ulikuwa unataka nikuachilie?
Kwa nini ulikuwa unanifanyia hivyo?
Eh? Mimi sikufanya kitu na sikufanya na nilifanya na ukatoka.
Ulikuwa unanifanyia hivyo kwa nini? Ndio kwa sababu ulikuwa unaenda unalala na ufanye malaya huko na Lewis.
Hakuna kitu sikulala na mtu. Ilibidi nifanye kwa sababu nilikuwa nataka utoke upate freedom yako.
Ungeniacha nilale ndani.
Saa hii ungekuwa saa hii uko kwa jela saa hii ni miaka 2 sasa, ungekuwa umebakisha miaka ngapi?
Unanisikiza? Ungekuwa umeniacha nilale ndani.
18. Umebakisha 18. 18 ndio utoke. Nilifanya tu msaada tu kujua ati wewe ni baba ya watoto wangu nikutoe, na sasa saa hii una complain nini?
Mimi I don't know Lewis. Kama ni yako si uende ukae na Lewis.
Hakuna, siendi kukaa na yeye, hakuna mahali naenda.
Fanya malaya na yeye huko.
Mimi sikufanya malaya, ilibidi nifanye kwa sababu nikutoe. Tungefanya aje?
Alafu unaniambia ati
Tungefanya aje? Tungefanya aje? Tungefanya aje?
Ungeenda na yeye huko.
Hakuna. Tungefanya aje sasa?
Anakutumia 50,000 kama nani?
50,000. Si nilikwambia kunitumia. Na zile zenye mimi nilichanga nikachanga nikakutoa. Hizo utanirudishia?
Hivyo ndio ulikuwa unasema?
Eh?
Si ungeniacha nilale ndani?
Hakuna, ungelala aje ndani sasa hii miaka 18 sasa hii ungepata ungemaliza yote kwa jela hiyo wewe.
Unajua sometimes don't joke with me.
Hey. Ulikuwa unataka nifanye aje? Ulikuwa unataka watoto wako wasemange baba yetu alienda kwa jela juu alifungwa juu ya nini?
Ungeacha.
At least nilikufanyia favor, nilikufanyia favor.
Because uende ulale na Lewis, ndio ukuje watu unataka kunitoa, unatoa kama nani?
Nilikufanyia favor wewe, nyamaza na utulie.
Unatoa kama nani?
Mwanaume anakaa kwa nyumba, hawezi tafuta kazi, hawezi tafuta kibarua, kazi yake ni kukaa tu kwa nyumba.
Ungeacha.
Hata shukuru nilikutoa. Umesikia? Hata ningeacha ukae huko utokee huko na ukufie huko.
Hata shukuru yako sitaki. Sitaki shukuru yako.
Shukuru nilikutoa.
Ende ulale na huyo Lewis huko malaya wewe.
Sikulala na yeye lakini ilibidi ndio wewe utoke.
Hata utoke kwangu kwa nyumba.
Sitoki. Mimi ni mama ya watoto wako na nitaendelea kukaa na hiyo kitu ilibidi nifanye kwa sababu nifanye nini? Nikutoe.
Unanirushia mdomo.
Sio na kurushia mdomo.
Because uko na Lewis.
Na kuambia ukweli yenye iliendelea.
Sasa unanirushia mdomo, si ndio?
Hakuna mdomo na kurushia.
Huyo mtoto mdogo ulikuwa unamtumia Lewis picha kama nani?
Huyo mtoto ni wetu, sio wa Lewis. Nimeshinda nikikuambia kila saa huyo mtoto ni wetu. Hakuna kitu mimi na Lewis ati tulipata hakuna.
Na hiyo 50,000 alikuwa anakutumia kama nani?
Hakuna. Lewis hajanitumia 50,000.
Ndio out alikuwa anataka kupeleka wanapeleka kama nani?
Hakuna out alinipeleka. Hakuna out.
Nataka nikuelezee hizo vitu tatu.
Hakuna.
Ndio tutasikizana hapo.
Nimesema hakuna out alinipeleka.
50,000 ulitumiwa.
Hakuna nini, hakuna.
Na hiyo, hebu leta hiyo simu hapa.
Hakuna.
Leta hiyo simu.
Hata nikikupea simu hakuna message hapo.
Leta hiyo simu.
Hakuna message hapo. Nakupea simu yangu ya nini? Na nilishakutoa ndani.
So madam, mimi nimejaribu kuuliza swali. Bro, umemuuliza vizuri.
Yeah.
Madam, wewe ulilala na Lewis ndio utoe huyu ndani ya Michael. Unasema Lewis alikuwa charge.
Yeah.
Alikuwa anasimamia kesi yako.
Kesi yangu.
So madam, sema ndio nimemwambia aseme tu ukweli kama alilala na Lewis ndio akutoe ndani. Nimemwambia akuelezee.
Madam Suma, kama tu kuna kitu, still you can tell your husband. Yeye ametaka tu mwambie ukweli. Ama ni uongo, bro?
Ni hivyo.
Huyu mtoto wako mdogo mmegombana na yeye kuhusu huyo mtoto mdogo?
Bado.
Bado. Kuna wakati ameilala nje na huyo mtoto huyu?
Hakuna.
Kuna siku ameilala nje na mtoto?
Wako kwa nyumba.
Wako kwa nyumba. Haya, huyu ameilala nje. Kuna masiku analalanga nje ama ameilala nje?
Bado. Na hiyo siku hata mimi saa zingine nikienda kazi yangu ya mjengo, sasa siwezi jua vile anafanya nyuma. Na mimi ninamtrust kama mke wangu. Hata simu yangu anaweza angalia kuna message ya mwanamke yoyote hapo. Eh. Alafu ye message yake inasema Lewis ametuma 50,000. Anatuma picha ya mtoto. Alafu wanagawanyisha watoto mara tatu, mara mbili.
Ati watoto huyo sio wake.
Watoto fulani wasiende, wengine waende.
Waende. Mama, What are you doing this?
How?
Swali tu. Kama Lewis huyo mtoto, watoto ni wa huyu. Mbona Lewis ana separate hawa wawili? Mbona Lewis anatuma 50,000 upeleke huyu out? Wewe mwenyewe uende ukule sapa.
Akiniambia hizo nini, mimi sina shida na yeye. Vile hiyo pesa ilikuwa natumwa na picha ya mtoto inatumwa kwa sababu gani? Hiyo tu.
So
Nimemweleza mwanzo hakuna kitu. Na nashinda nikisema hakuna kitu.
Hebu nikuulize ndugu yangu. Mama amesema alikuambia nani walilipa hiyo 20 million?
Hapo amekataa kunielezea.
Wewe before hapo nyuma, wewe ukitoka.
Alikuwa ananiambia amesanya kwa mandugu na makanisa. Sasa mimi nilikuwa najua kama amenisaidia kama bwana yake.
Wewe uliconfirm ma church nani hizo walitoa hizo pesa? Uliconfirm makanisa na mandugu na familia wali raise hizo pesa?
Mimi nilikuwa nimemtrust kama bibi yangu.
Hukutaka kuuliza.
Sikuwa nataka kuuliza mahali pesa ilitoka. Lakini nilikuwa na trust kama bibi yangu. Lakini saa hii mahali imefika, siwezi mtrust tena.
Madam, si mwambie tu ukweli. Do you love this man?
Si ni ukweli nimeshamwambia.
Do you love your husband?
Mzee nampenda, lakini sasa hiyo yenye anasema hakuna.
Lakini unalala nje kidogo, si ndio?
Lazima anielezea hii 50,000 ilikuwa ya nini? Na hii picha ya mtoto ilikuwa ya nini?
Ya nini? Na hii kesi anasema ati wasijue.
Hii kesi wanasema wasijue. Hiyo ndio hizo vitu nne nataka nijue.
Lewis amemwambia ati wasifanye aje wasijue?
Mimi nisijue chenye wanafanya na yeye.
Wasijue kwa sababu atamharibia kazi.
Atamharibia kazi. Sasa hizo zote nataka aniambie hapa. Faster.
Si nimekwambia hakuna. Nimeendelea kusema nimekataa, hakuna. Hakuna kitu.
Niambie tafadhali.
Nimesema hakuna.
Unajua mimi nielezie tu hii 50,000 ilikuwa ni ABC. Hii mtoto, picha ya mtoto ilikuwa hivi. Na hii Lewis anasema ati mimi sijue hizo tu. Nataka nijue hizo maneno vile inakaa. Ukinijibu tu mambo itakuwa sawa.
Si nimesha kujibu, nimesema hakuna.
Hii hapo hakuna kitu nimesikia.
Si nimesha kuelezea.
Hiyo jibu yako nimekataa. Because hakuna ukweli ndani yake.
Sasa kama uridhiki naenda fanya aje?
Mimi kitu nitasema, nataka unijibu hizo swali tafadhali.
Si nimekwambia hakuna kitu.
Nyumbani walijua ulikuwa umeshikwa, si ndio?
Nyumbani wanajua Nilikuwa nimeshikwa.
Ulikuwa umeshikwa. Wazazi wako walicontribute kitu?
Because mimi hapo siwezi jibu because Sikukuwa
Hukukua. Lakini walisema kuna kitu walitoa. Unajua kuna ile Walitoa.
Walitoa.
Lakini madam, so wewe, unajua madam, mimi ninaambia bibi yako vizuri. Kukutoa ndani si shida. But the question is, alikutoa na njia ipi?
Hiyo ndio kitu inanisumbua.
Baadaye unaweza ambia bwana wako vizuri, mwambie mume wangu, labda nilishindwa na hii kitendo ndo mimi nilifanya kukutoa hiyo ndani. Kama bwana wako ni mtu atakusikiza, atakusikiza. Na labda umwambie nilifanya but nikamess. Huyu mtoto wenu wa mwisho anaitwa nani? Mtoto wenu wa mwisho anaitwa nani?
Cynthia.
Cynthia. Labda umwambie mzee, Cynthia sio wako. Nilimess up, Cynthia akapatikana kwa ngo, tukapata. Okay, labda mzee ataku understand. This is the thing that normally happens. Kama ni mtu wa kukuelewa atakuelewa, na kama si mtu wa kukuelewa hatakuelewa. Na kama pia ulimtoa kwa njia mzuri, ukaona ulimtoa kwa njia mzuri, just show the evidence. Mimi nimemwambia aonyeshe evidence penye alilipa hiyo 20 million.
Umenisikiza?
Yeah.
Unasema uniambie wewe uliletewa tu fomu ukasaini, ukaambiwa toka.
We toka.
Kesi yako imesortiwa.
Imesortiwa. Si unajua form ni karatasi. Wewe unaletewa, leta kidole, kalamu, unaweka, wewe unaenda. Wewe hutaki kujua chenye iko ndani. Bora tu wewe umetoka kwa ngori mahali ulikuwa.
Hii ingine utajulia mbele.
Hapo hapo unatoka hata hutaki Nyuma.
Uangaliangi nyuma.
Unaendanga ukiendanga.
Labda wamekosea jina, labda sio wewe.
Ah, hiyo saa zingine wamekosea jina na kumbe ati rudi huko.
Rudi rudi huko wewe.
Ah, hiyo sitaki. Nilitoka kama ninaenda kama risasi.
Sasa utaka kujulia mbele.
Ah, mimi ninajulia mbele.
Akakudanganya.
Akanidanganya ndio.
Madam, muelezee sasa. Tumalizie mambo. Mimi nataka kwenda. Nataka kwenda, masaa yangu ni kidogo sana hapa. Malizana na mzee wako. Bro, malizana naye muulize mimi mniite nimalize kama mnaelewana. Labda vitu vingine naweza simama hapa na wafungia.
Hiyo mzee, nilikwambia hiyo pesa yenye nilikutoa nilichanga, hakuna kitu ilifanyika kulingana na venye unafikiria.
Hivyo ndio unanidanganya.
Yeah. Ni hivyo nini hiyo pesa ilichangwa na ukatoka.
Ati unasema ya? Unasema ya?
Eh, hiyo pesa ilifanywa tu hivyo na ukatoka.
Unasema ya? Pesa ilitoka aje?
Pesa si nikwambia tulichanga.
Hiyo 20 million. 20 million.
Pesa tulichanga kwenyu, kwetu, kanisa, marafiki, kila mahali, kila sehemu. Pesa ikapatikana na tukapea charge na kakutoa.
Na sasa
Sikubali tu hiyo naishe.
Ah, hiyo siwezi.
Hakuna kitu nashinda na nini hapa.
Hiyo siwezi.
Kubali tu pesa ilichangwa na ukatolewa.
Hivyo ndio kwa sababu sasa uliamua kwenda nje.
Wewe kubali pesa ilichangwa na ukanini, hakuna mahali nimeenda nje, mtoto ni wetu.
Huyo mtoto mdogo, huyo mtoto mdogo.
Si nimeshinda nikikwambia.
Huyo mtoto mdogo.
Tutashinda tukirudia kitu moja.
Hebu niambie ukweli.
Tutashinda tukirudia kitu moja.
Hapana.
Si ni hivyo tu naisha hivyo.
Hapana.
Eh.
Huyu mtoto mdogo ulitoa na ilikuja aje?
Wewe unajua uelewi.
Nielezee hapo.
Mtoto ni wetu na hakuna mtoto wa mtu mwingine isipokuwa ni mimi na wewe, na pesa tulichanga.
Madam, tutakosa.
Hiyo ndio nitakuacha naye nikisema pesa tulichanga.
Hata saa hii Sitakuita sweetheart.
Hiyo ni hivyo.
Hata darling.
Wewe fanya hivyo tumalize.
Unaona?
Ni hivyo tulifanya hivyo na pesa ikatoka na ukatoka.
Hebu niambie vile hii pesa ilitoka.
Nimekwambia pesa tulichanga, kwani usikii? Si nimekwambia hivyo? Ama kama uliona nilienda kinyume na hii yenye unafikiria ni hivyo, basi ilifanyika hivyo na pesa ikatoka na ukatolewa.
Sasa uliamua uende ucheze nje. Uliamua hivyo.
Si kuenda kucheza nje, lakini ilibidi. Ndio utoke.
Unajua nitakupiga saa hii. Mimi nitakupiga saa hii.
Ilibidi.
Unasikia?
Hakuna, ilibidi tu nifanye hivyo ndio ufanye nini ndio utoke.
Mimi nitakuchapa saa hii.
Kunisukuma. Ilibidi.
Eh?
Sasa ningefanya aje? Ningefanya aje?
Niambie tu kweli vile hiyo pesa ilitoka.
Eh?
Unaona?
Ilibidi nifanye hivyo.
Niambie vile pesa ilitoka.
Pesa ilitoka hivyo venye ilitoka. Kwani?
Na ukamtoa.
Na nikakutoa, ningefanya aje?
Pesa ilitoka venye ilitoka na ukamtoa.
Eh.
Nitakunyorosha.
Hakuna.
Unajua uko na hasira. Acha nimuongeleshe kidogo. Mama kuja hapa. Si mwambie tu ukweli kama kuna kitu ulikuwa. Huyu mzee, acha nikwambie tu ukweli. Huyu mzee mtakosana. Madam acha kusmile. Ama ulifanya ukenye unajua. Ama unataka tu kumtoka labda ubaki na Lewis tu, labda unataka kubaki na Lewis. Usijitetee tu akituende sisi. Mwambie tu. Unajua mimi nisiende muanze kunitafuta tena. Mseme oh, mimi nilikuwa nikuje nikue kama evidence. Mimi sitakuja. Nikiona madam wewe uongei ukweli, mimi sitakuja. Mimi sitakuja.
Sasa ilibidi tu tufanye hivyo kwa sababu tutafanya aje?
Na mtoto?
Mtoto tu ni wetu bado, hakuna kitu kingine.
Sasa Lewis aliongezea masikio ama?
Hakuna kitu hapo. Lewis hakuongezea masikio.
Sasa umeambia mzee.
Ilifanyika tu venye ilifanyika hivyo na ndio tukatoa mzee. Sasa tungefanya aje?
So niambie huyu mzee ilibidi tu ufanye hivyo.
Ilibidi nifanye tu hivyo kwa sababu singeacha akae ndani.
So ushakubali makosa ulifanya?
Sijakubali lakini ilibidi.
So Lewis naye mbona anaongea kuhusu mtoto? Just be open and tell.
Siwezi jua.
Ndugu yangu kuja kidogo one venye anasema. Kuja. Amekwambia aje? Huyu amekwambia aje?
Hata hakuna kitu ali.
Ananiambia mimi hivi, ilibidi afanye hivyo. Kumaanisha alifanya sasa. Alifanya.
Maybe kama ulifanya.
Sikufanya lakini ilibidi nifanye.
Na nataka unisikize. Nataka unisikize nikiongea. Nataka from today onwards. Enda kwa wazazi wako.
Mwambie chenye ulifanya nje ya ndoa, because umeniletea madharau kubwa sana, hata community yetu hawezi kubali. Uende muelezee, nisikie watasema namna gani, because ulienda nje ya ndoa. Tumesikizana hapo?
Nilienda kulingana kwenye ulikuwa, ingewezekana.
Tumesikizana hapo because ninajaribu kuelezea, wewe hutaki kusikia na hutaki kubali. Nataka uende nyumbani kwenu, muelezee wazazi, usikie watasema aje. Tumesikizana?
Na wakisema?
Mimi chenye watakuambia mimi sijui. Sawa sawa?
Ni sawa.
Haya, enda. Sitaki kukuona tena mimi.
Unaona umeharibu ndoa yako. Hata kama ulimtoa ndugu yangu kuja hapa. Enda tu. Umesema enda waambie wazazi. Enda tu waambie wazazi basi. Go. Unataka tu aende.
Aende, mimi sitaki mambo mengi.
Lakini wewe Ndugu yangu ufeel kama alikusaidia.
because amenionyesha madharau.
Mimi na swali pia nauliza tu. Ufeel kama alikutoa ndani. Hizo 20 years ungeweza huko ndani?
Hata angeniacha kama ameenda nje ya ndoa. Angeniacha nikaa huko ndani. Yeah.
Amekusaliti.
Amenisaliti.
Hata umeambiwa uende ama unataka kuongea naye bado? Umeambiwa uende. Njia ndio hiyo ama unataka muongee. Wewe unafeel alikusaliti?
Alinisaliti. Sitaki hiyo. Because kama anafunja ndoa anaenda kufanya vitu zingine nje. Hiyo siku mimi kwangu sina furaha.
Hujai mshuku?
Mimi sijai mshuku, na yeye pia hata akiangalia simu yangu hajaiona hata I think uliconfirm na yeye.
Lakini hukukaa chini ukafikiria alitoa wapi 20 million ndio akutoe?
Hiyo ndio sikufikiria because aliniambia amesanya na mandugu, watu wa kanisa. Unajua mtu akikwambia hivyo, unajua yeye ndo amestruggle na nimempenda kwa maisha yangu. Nilikuwa nimempenda kwa maisha yangu yote. Lakini vile amepita nje, hiyo ndio imeniharibia heshima.
So unataka wazazi wajue?
Wazazi waende wajue, waongee kwa familia yao, alafu wajue wazazi watamwambia yeye nini because alienda nje ya ndoa. Hata kwa area yetu, kwa mila yetu, watu wa community Watasema tu huyo mtoto alizaliwa nje.
Hawawezi kubali.
Ndio kwa sababu anakusumbua kama watu wa nje. Hiyo ndio kwa sababu.
Lakini mke wako huwa ana misbehave.
Mimi upande wangu nilikuwa ninamwamini kabisa. Lakini chenye amefanya sasa siwezi weka tumaini kwake.
Huwezi weka tumaini kwake. Na huwezi muamini tena.
Siwezi muamini tena. Yeah.
Ni sawa ndugu yangu. Mimi sina lingine. Kwa majina mimi naitwa Kito. Na kama utanihitaji enda tu kwa hii TV inaitwa Kito Smart. Naweza kupea namba yangu, andika. Labda kama utanihitaji andika namba yangu. Andika. Yeah. 0714 15 2208. Unaweza tu nitafuta kwa hiyo namba kama utanihitaji, sababu pia mimi okay ni sawa. Lakini ufeel kama alikusaidia?
Ah, mimi saa hii siwezi feel.
Ufeel kama angeacha tu wazee ndani.
Hata angeacha.
Ni sawa.
Kama amepeleka ndoa nje angeniacha.
Jambo mzee.
Sawa.
Utanielezea, naweza tu kurelease pia uende.
Sawa.
Sawa. Utanipigia ukinihitaji.
Haya.
My people, mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV. Utatuambia wazo ni lipi. Mzee ameng'ang'ana kwa upande wake, mzee amejaribu sana, lakini anasema yeye ana feel angeachwa aishi huko ndani. Oh, mzee nani nimchukulie mic kwa mzee, mnipe. Director nichukulie mic iko pale, mfuate. Nichukulie hiyo mic. Ya, ka nayo huko. Anasema angefeel kama hakumsaidia kama wangeishi na yeye. Lakini kama ni wewe ungefanya namna gani wakati ambapo bibi yako labda amekutoa ndani? Maeneo tuko maeneo ni ya Kiambu where we are doing this, and comment down there at Kito Smart KE TV. Utatuambia wazo lako ni lipi. Tuko maeneo ni ya Kiambu Thindigua. Tunaingia maeneo ingine. Ukiangalia huko juu, that is International School. Maeneo ni ya Kiambu wenye wanajua hii sasa tuko ndani ya Kiambu yenyewe. Tupatane next time. Bye bye.